Sasa kawaida ya mto una tabia kwamba unapotoka kule juu sehemu za miinuko kuja chini, una tabia ya kumomonyoa. Una tabia ya kumomonyoa, ni kawaida. Lakini inapofika uwanda wa chini, lower course wanasema, na hasa maeneo ya pwani au uwanda wa chini kokote kule ambapo sasa unaenda kutua, basi unaanza kutua ule mzigo, unapunguza umomonyoaji. Lakini vile vile unapokutana na kizuizi pia, unapokutana na kizuizi pia unatua ule mzigo. Kwa hiyo utatua tope, utatua taka, utatua pia na mchanga, kuendana na kwamba umepita sehemu zenye asili gani. Sasa unapotua ule mzigo, wakati mwingine kutokana na kizuizi unaweza ukasababisha mabadiliko ya mwenendo wake. Kwa hiyo ukapiga kona. Unapopiga kona ni kawaida, kule unakwenda kuzungukia lazima utakula. Yaani hiyo ni jiometria ya mto ya kawaida, utakula. Sasa kule unakokula inategemea kuna nini zaidi. Sasa Dar es Salaam hii na pwani kwa ujumla, mchanga ni madini muhimu sana. Ukiangalia kwamba ujenzi unaendelea kila mahali, hata jengo hili limejengwa kwa kutumia kuna mchanga umetumika kujengea, kuanzia tofali na vitu vingine, plaster na so forth. Vinatoka wapi? Vingi ukiacha vile vinavyotoka kwenye mashimo Bagamoyo na Mkuranga na sehemu kama hizo, mwingi unatoka mtoni. Sasa kumekuwepo na changamoto ya usimamizi kule mtoni, kwa sababu wamekuwepo vijana huko nyuma, wamekuwepo vijana ambao wanafanya bila kujali mazingira, bila kujali kwamba wanaweza wakaleta athari gani. Wao wanachojali ni kile kipato chao, kwa sababu ile ni mali, mchanga ni mali. Sasa katika kufanya hivyo wamekuwa wakisababisha madhara kwa watu zaidi, au wamekuwa wakichangia kuongeza madhara, kwa sababu hata bila wao kufanya hiyo shughuli bado maji yakiwa mengi yatasababisha madhara kwa watu, au yanaweza kusababisha madhara kwa watu. Na madhara yenyewe ni mafuriko ambayo yanaweza yakasomba watu wenyewe, kwa hiyo uhai ukapotea, nyumba za watu na mali zao, lakini vile vile miundombinu ya umma ambayo na yenyewe serikali imeijenga kwa gharama kubwa. Utaona mvua za El Nino juzi zimesababisha madaraja mengi yamekatika. Kwa hiyo unaona kwamba athari za haya mafuriko. Lakini vile vile kule unakomomonyoa vile vile unaweza ukasababisha zile kingo zikikatika. Zile kingo zikikatika, kama kuna mtu jirani, kama kuna nyumba, kama kuna miundombinu, vile vile na vyenyewe vinakatika. Hiyo ni tabia. Basi mwaka 2021 kwa kutumia sheria ya usimamizi wa mazingira, Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya mazingira wakati huo, Mheshimiwa Mwalimu, akatoa mwongozo wa usafishaji mito, sio wa kuchimba mito, wa usafishaji mito. Lengo la ule mwongozo ni kuondoa vizuizi mtoni ili maji yaweze kutiririka kwenye mkondo wake au na kwa ajili ya kupunguza athari. Vizuizi hivyo ni vingapi? Vizuizi hivyo ni vikuu vitatu. Nishagusia: taka ngumu, tope na mchanga. Kwa sababu vile ndio ambavyo vinafika pale kuendana na tabia mto inaweka ama ikikutana navyo inabadilika. Sasa tunaviondoa ili maji yatiririke kama nilivyosema, ili kuokoa hivyo vitu vitatu ambavyo nimesema: uhai wa watu, mali zao na miundombinu ya serikali, madaraja, barabara, reli, mabomba ya gesi, mabomba ya mafuta, hata nguzo za umeme. Yote ni miundombinu ambayo inaweza ikaathirika kutokana na uharibifu wa mazingira katika maeneo hayo pale ambapo unapokuwa unakithiri.
NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.